Wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana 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 katika ukumbi wetu wa Kristo Mfalme leo katika harusi ya aina yake. Of course ni hafla ya kumshukuru Mungu kwa aina yake kwa ajili ya vijana wetu wapendwa Alpha pamoja na Agnes. Leo ni siku ya kuenjoy, kufurahi, kucheza na kujiweka vizuri. Kweli kweli tutaweza kuhakikisha kwamba tunacheza kila wimbo ambao DJ atakuwa anaweka, lakini pia hapa nafasi nzuri ya kumshukuru Mungu, najua kwa ajili ya kijana wetu Mheshimiwa mwalimu wetu Alpha, lakini pia kwa ajili ya binti yetu mbunifu kabisa Agnes Agitashe. Muda sio mrefu sasa tutaanza kuwapokea rasmi wazazi na ndugu wa baadaye tuwapokee rasmi pia wazazi na ndugu wa bibi harusi, alafu baadaye tuwakaribishe maharusi ndani na hatimaye tuanze shughuli yetu ya siku ya leo. Lakini kwa sasa niwakaribisheni sana katika ukumbi wa Kristo Mfalme leo. Mimi naitwa MC Pilipili Washa Washa, ni mshereheshaji na mchekeshaji leo. Tunakuwa pamoja, jiandae kucheka. Oh my God. Naomba kabla tujaketi tuwapigie makofi na vigelegele. Na sasa tayari tunao ndani ya ukumbi familia ya wazazi wa bwana harusi, lakini kwa sababu wakwe zetu wako pale, naomba student atoe mzuri, alafu niombe twende tukawachukue Afrika wafikie, twende tukawachukue. Bwana harusi amependeza hapa serious. Lakini aliposhonea suti yeye na niliposhonea mimi nguo zangu zote kuanzia juu mpaka chini, hawezi amini sehemu moja. Baadaye nitawaambia vizuri, lakini sasa hivi nataka niwalete kwanza wale sio mamidi, wanakuwa ni kama ma best kama ni wakiwa wakaka wale. Jamani, yani wimbo wa Mungu, lakini zinakuja staili za twanga pepeta. Shetani mbaya. Hatari. Wageni tualiko tayari mabesti wana wako hapa. Naomba tuwapigie makofi na vigelegele serious. Yeah. Lakini pia kama mimi mnavyoniona very smart leo katika nani nyingine kabisa na mtindo mwingine, lakini as I told you pamoja na bwana harusi, lakini pia hata vijana hawa aliyewashonia ndio aliyenishonea mimi, and you can't believe serious. Wageni tualikwa, bwana na bi harusi, they are ready, wanaingia. Na nitaomba watakapokuwa wanaingia tusimame wote, alafu tutakuwa tunawashangilia kwa makofi na vigelegele vingi sana mpaka wanafika hapa mbele kabla ya kuwa join. DJ Rodi, naomba sasa bwana na bi harusi. Makofi. Kitu ambacho ulikuwa ukijui mimi jinsi ambavyo nimevaa siku ya leo, lakini pia bwana harusi, lakini pia hata mabesman ambao unaona hapa ni maono yake mbunifu mkubwa sana toka Mwanza, ambaye ni bibi harusi wetu Agitashe. Makofi kwa bibi harusi. Makofi. Yeah, that's Agitashe, very nice. As you see, suti hapa imetulia. Unaona akifanya hivi na very nice. Hey. Maana sio watu wengine wakivaa suti kama koti limeanikwa jamani. Koti linapepea kama bendera ya chama jamani. Vitu vya Agitashe very nice. Sasa wageni tualikwa, kabla hatuja leo na confidence ya kutosha, kwa sababu Agitashe bibi harusi wetu, kampuni yake ndio ambayo imenivalisha kuanzia juu mpaka chini. Oh my God. Sasa nataka nimkaribishe bwana harusi ili aweze kutupa utambulisho. Alafu baada ya utambulisho tutaambia kitu gani anafuata. Bwana harusi, karibu.
Asante MC, nashukuru kwa nafasi hii. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu mpendwa, mrembo wangu. Kabla sijaenda kwa wageni wengine, wazazi pamoja na wageni mbalimbali, anaitwa Agnes Deogratias Shinze. Huyu ni mke wangu.
Mheshimiwa bwana harusi, nimependa sana alivyomtambulisha Agnes, sio siri ya. Yaani hebu rudia tena.
Asante. Huyu ni mke.
Wangu ni mke wangu mrembo kabisa.
Matajiri kwa sababu mwanamke mrefu kwenye familia anakuwa na uwezo wa kuona future. Unakuwa upo hapa, mke wako yuko hapa hapa, anaona mbele. Hata mimi hapo mke wangu huyo Philomena tukiwa tumesimama hivi, yaani kama tuko mbuga ya wanyama, mwenzako anaonekana twiga, mimi nyani. Lakini is here, hapo inakupa confidence hata ukiwa unatambulisha. So mwana bwana harusi asema mke wangu ni huyo, anaonekana. Zao wafupi, kuulizwa mke wako yuko wapi? Alikuwepo hapa. Alikuwepo.
Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa shikamoni, wadogo habarini za saizi. Amina. Napenda kumshukuru Mungu kabisa awali ya yote kwa hii nafasi ambayo ametupa, na nimepewa nafasi ya utambulisho. Kwanza kabisa nitapenda kumtambulisha mume wangu kipenzi, anaitwa Alpha Jackson Nziku.
Husband, hebu tiririka. Sasa oneni jamani, mwanaume akiwa na bibi harusi akiwa anamtambulisha mume wake ambaye amemaliza mali yote adaiwi.
Napenda kumtambulisha mume wangu kipenzi Mr. Alpha Jackson Nziku, huyu hapa mbele yenu.